Habari mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa ni mimi mchambuzi wako Magreth Massawe. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo nchini kama inavyoonekana katika ramani yetu. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Wakati kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa jumla. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi yetu pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati kati mwa nchi yetu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya mkoa wa Tabora kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.